Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Baada ya rais wa taifa letu la Kenya William Ruto kusafiri ama kufanya ziara kule kaskazini mwa Kenya, Northeastern, aliweza kufungua miradi ya maendeleo katika majuma mawili yaliyopita. Akasema serikali yake itahakikisha ya kwamba itakarabati na kuweka lami barabara ya kutoka kule Mandera kuelekea Isiolo na kumalizika kwa kaunti ya Nairobi. Sasa kuna tofauti ambayo imeonekana na ameweza kutofautiana na Profesa Kindiki ambaye ni naibu rais. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi wametofautiana na ni kwa nini. Hayo yote ninaenda kuangazia siku ya leo, haswa katika kanda hii. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado kusubscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ndio utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na ningependa utuambie unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Ikiwa ni Kenya tuambie ni kaunti ipi, ikiwa ni mataifa mengine pia unaweza kutuandikia ili tujue watazamaji wetu wanatufuatilia kila siku wakiwa maeneo yepi. Karibu nikufahamishe zaidi. Baada ya Rais William Ruto kutoa ahadi ya ujenzi wa barabara, tusikize kwanza.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine.
Baada ya kutoa ahadi hiyo ya ujenzi wa barabara, baadhi ya Wakenya wakaanzisha mchakato wa kufanya mchezo kidogo, lakini Profesa Kithure Kindiki wakati alikuwa na mkutano wa kisiasa aliweza kutoa hakikisho kwa Wakenya kwamba ukarabati wa barabara hiyo ambayo ilikuwa inazungumziwa na Rais William Ruto, ahadi hiyo inaenda kutimizwa liwe liwalo na liwalo na liwe. Sasa ni kivipi rais na naibu wake wametofautiana? Hayo ndiyo tunaenda kuangazia. Profesa Kindiki akasema ya kwamba kufikia sasa hivi wale ambao wanaenda kukarabati hiyo barabara wanakandarasi wako kwa ground 11. Tusikize vile aliweza kutoa hakikisho kwamba kuna wanakandarasi 11.
I was with the president the other day in northern Kenya. I saw some people making a lot of fun about the long road he was explaining. And actually I was very happy when I saw people trying to mock the president because I have information which they don't have. That road is going to be constructed. The people saying that they don't know. This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak, each with a stretch of about 100 plus kilometers.
Sauti hiyo ni ya Profesa Kindiki. Amesema wanakandarasi 11 wako on the ground kuhakikisha ya kwamba ukarabati wa barabara hiyo unaenda kufanyika ili kama njia moja ya kufanikisha maendeleo. Sasa tofauti ni hii. Siku ya Jumatano Rais William Ruto naye aliweza kutoa hakikisho kwamba ujenzi wa barabara hiyo unaenda kutimizwa, lakini Kufikia sasa hiyo jana siku ya Jumatano, wanakandarasi wale ambao wako kwa ground ni 7. Tusikize.
I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground.
Sasa yeye amesema wanakandarasi ambao wako kwa ground kwa ujenzi wa barabara hiyo they are 7. Sasa wametofautiana. Kindiki amesema wanakandarasi 11 na rais amesema wanakandarasi 7. So kuna tofauti, wametofautiana kwa nambari ya wanakandarasi. Now I want to put this into perspective. Who should be blamed on this? Hii tofauti ambayo tumeshuhudia, nani anawekewa makosa ama lawama? One, yule ambaye anatoa ripoti kwa Ikulu. You know, we have presidency. You can see that combination. Tuko na rais mwenye anapokezwa ripoti kila siku na naibu wake anapokezwa ripoti. Kuna ripoti mbalimbali ambazo hutolewa kwa viongozi hawa. Tuko na ripoti ya security ama usalama, wanajulishwa kupitia NIS, hiki na hiki kitafanyika, hayo yote hayo ni masuala yao, wengine kama Wakenya hatujui. Lakini kwa jambo hili la ukarabati wa barabara, vile ninakuwa na mtazamo wangu wa kisiasa ni kwamba kuna wizara ya roads ambayo inasimamia masuala ya ukarabati wa barabara, ujenzi hapa na pale, kuhakikisha ya kwamba shughuli zote zimetimizwa haswa katika ujenzi wa barabara. Ndio inatoa ripoti kwa rais ni barabara hii ipi ambayo inaenda kukarabatiwa. Nadhani hapa waziri wa roads ama barabara ndiye maybe wakati alikuwa anatoa ripoti, inadai kwamba huenda alisahau ama yeye alitoa ripoti kamilifu, mmoja wa viongozi akasahau, sijui. Lakini yule ambaye anastahili kuwekewa makosa ni Ministry of Roads, kwa sababu hiyo ndio inatoa ripoti kamilifu kwa presidency, wanakandarasi ni wangapi wako kwa ground. Kumaanisha kuna tofauti, rais na naibu wake wametofautiana kuhusiana na nambari ya wanakandarasi ambao wanafanya kazi kwa ujenzi wa barabara hiyo ambayo inatoka Mandera ipite Isiolo ifike katika kaunti ya Nairobi. Lakini kila ambacho kila Mkenya anahitaji ni maendeleo, na rais yeye mwenyewe ametoa ahadi na hakikisho kwa Wakenya atajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba maendeleo yametimizwa. Ametimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya kabla ya uchaguzi mwingine wa mwaka 2027.